Again and again. Niendelee kuweka sawa mitazamo ya watu. Ninaongea kwa kurudia rudia ni kwa sababu watu waliharibiwa kwa muda mrefu, na kwa kurudiwa rudiwa wakiambiwa faida, maana na sababu. Na ndio maana naona pamoja na kwamba ninaongea kwa kichwa hiki, kwa klipu hii, kwa sura hii, bado wanarudi kwa sura zingine nyingi nyingi nyingi, na najua nafanya kitu ambacho kimeleta maana na kinaendelea kuleta maana, pamoja na matusi anapotoa na haribu, lakini kuna watu ambao wananufaika. Otherwise usingeona naendelea na wala usingeona watu wanaendelea kutazama. Clip mada nasema kusomea Biblia ni kukabidhi utu, akili, hekima na kuchukua woga, unafiki na ukatili. Kusomea Biblia ni kuchukua utu, ni kukabidhi utu, akili na hekima na kuchukua woga, unafiki na ukatili. Katika kuanza kuweka vizuri hapa, kuna watu ambao nimesikia wanasema chuo cha Nabii Isaya ni chuo cha ambacho mwisho wa siku ni cha kusomea Biblia, ambacho mwisho wa siku unapewa degree, diploma, masters, doctor na vitu kadha wa kadha, na kwamba chuo cha wanafunzi wa Yesu nacho kilikuwa ni chuo cha aina hiyo. Nadhani watu kufanya ibada nacho ni chuo. Nitakutofautisha kati ya chuo na ibada kwa dakika chache kabla sijaanza kuchambua vile ambavyo wanaosomea Biblia hukabidhi hekima na kuchukua unafiki na kukabidhi utu chuoni, wanatoka na ukatili na kukabidhi akili na kuchukua makaratasi au matakwa ya wazungu. Unaamua usitumie akili, sasa utumie makaratasi na matakwa ya uzungu. Utaona vile ambavyo kusomea Biblia watu huenda kukabidhi kwa makusudi, wanaenda kukabidhi hekima wakidhani ni unyenyekevu, wakidhani ndio njia bora ya kuishi, wakidhani ndio njia salama, kwa sababu asilimia kubwa wanaenda kusomea, wanasomea kwa vitisho vinavyoitwa vya mamlaka. Yaani kwa mamlaka zinasema huwezi ukawa mwenye haki, kwa sababu kuhubiri, kigezo cha kuhubiri peke yake ni kuwa mwenye haki, kuishi mbele za watu na kuambia nani anishuhudiae dhambi. Kigezo peke yake, peke yake. Mengine yote mavi, ni ushetani, ni upumbavu, ni ukatili. Kigezo peke yake, peke yake, peke yake, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, waliokuwa wakihubiri neno la Mungu kabisa, kigezo peke yake. Usijue kusoma Biblia kabisa, hata kusoma usijue Biblia ni maelekezo yanatokana kutekelezwa. Uwe mwema tu, mwema, uwe mwema, wema sio lazima usome ujue kusoma, na wema unaweza ukaelekezwa tu. Usibie watu, usipige watu, usiue watu, fanya kazi kwa bidii, saidia watu, tendea mema watu. Ukayafanya hayo na watu wengi wakawa wanajifunza umepitaje, umewezaje, umefikaje ulipofika. Hivyo vigezo vingine vyote vingi ni vya aidha unahisi uwe salama serikali ikichukua hatua za kufungia wasiosoma. Nataka niwaambie, serikali upofushwa macho na woga wenu na tafsiri zenu za kipumbavu na za kishetani, na hata zikijaribu kushindana na mwenye haki, kujaribu kumtisha, kumfunga, kwa sababu kanisa halifungwi. Yaani katika vitu ambavyo nimesema, kanisa huwa halifungwi na serikali, halifungwi na mtawala yoyote. Ana Vinafungwa vilabu na sakosi mnapopigia hela. Kanisa halifungwi, halifungwi, wala injili na neno la Mungu halifungwi wala halizuiwi. Kawachocheni, kawachocheni serikali. Mi sisome Biblia. Kawachocheni, watanifunga mimi gerezani, kanisa nalipeleka gerezani. Hata wakiniweka chumba cha peke yangu, askari huyo mmoja atakayekuja kunipa chakula au kunipiga au kunitesa ndiye atakayesimama mahali pangu, kama vile Paulo au Sauli alivyokuja kusimama mahali pa Stefano. Hiyo ndio nieleze. Haya, nirudi. Mnasema Isaya naye alikuwa na chuo. Kwa hiyo Yesu hapa katika Luka 4 mstari wa 17 anasema akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Kwa hiyo Yesu alipoenda kanisani aliletewa lijumba la nabii Isaya, lijumba akaletewa na walimu na madokta na wakufunzi na malekchara wakuja kufundisha. Ndipo akawafungwa ni matumboni na mwilini, na akafungwa na vyumba vya chuo, akafungua, akachukua na degree na diploma na udokta na uprofesa, akavichukua akavisoma. Chuo ni jina wewe. Chuo ni uthamani wa kile kitu, uthamani, umaana wa kile kitu. Ni jina, ni jina chuo cha nabii Isaya, utabiri wa nabii Isaya. Haya machizi, nimewajibu hilo. Na wewe umejiona hapo chizi, umejiona chizi. Unasema Daniel alisema chuo cha nabii Isaya. Hata Isaya alikuwa na chuo hiki hapa. Ndio chuo hiki sasa. Yesu akakichukua chuo, akakifungua. Chizi we. Najua mnatuvunja moto, sikize mbele. Hata ili nakutosha. We ni chizi. Ni uchizi tu hata ukiishi hapa. Ehe. Wanafunzi wa Yesu walikaa chuoni miaka 3. Walijenga wapi hicho chuo? Kwa babako. Walijenga wapi? Kwenye dini yako. Kwa babako shetani wewe, mwana wa joka wewe. Walijenga wapi hicho chuo? Walijenga wapi? Kwa babako shetani wewe. Walifanya ibada, walielekezwa. Ibada ni kusomewa hizi sheria, ni kusomewa hiki kitabu, kuambiwa imeagizwa 1 2 3, kafanyeni 1 2 3, acheni 1 2 3. Alafu wanapofanya kinalinganishwa na hizi ibada, kweli mmefanya ilivyoelekezwa? Yani nyie wanadamu sijui mkoje. Hebu fikiria kwamba hivi je, bunge likitunga sheria ili zitekelezwe hizo sheria, bunge, nianzie bunge. Bunge likitunga sheria, tuachane na maagizo, rais akitoa maagizo ama mkuu fulani akitoa maagizo, kinachofanyika ni kwamba watekelezaji, wasimamizi wa sheria zenyewe na watekelezaji, kinachofanyika ni kusoma ile sheria na kuitekeleza au kuisimamia, au ni kwenda chuo kuisomea. Yaani kinachofanyika, Mungu ametoa maelekezo, katoa maagizo, badala ya kuyasoma, kwa sababu soma Biblia, Yesu hapa alisoma chuo cha nabii, alisoma kinavyoelezea na watu wafahamu hivyo ama watekeleze hivyo. Yaani sheria zimetungwa na bunge, watekelezaji inabidi waende chuo wakasome wapate shahada jinsi ya kutekeleza. Tungefika, kingekuwepo cha kufanyika. Maagizo, Biblia imetoa maagizo na maelekezo jinsi ya kufanya. Unajua kuna kwenda kutafuta historia ya Huu mji ulikuwaje? Vitu ambavyo ungeenda baada ya kutekeleza mengine, si unaenda baada ya kushindwa mengine ili ukahalalishwe na serikali kuwa kiongozi wa dini. Yaani maagizo yametolewa, hujatekeleza, unaenda kusoma tena. Wengi mnachosomea ni uongozi, kwenda kuongoza watu katika mambo uliyoshindwa wewe. Unaenda kusomea uongozi, sema nasomea Biblia, kutafsiri Biblia. Biblia haitafsiriki kwa kusomea, unaitafsiri kwa ulivyofanyia kazi, ulioelekezwa. Faida zake ndo nazowaambia watu. Manyoka nyie, silaha yenu ni serikali. Kawatishieni nyau watoto wadogo kule. Serikali yenyewe mmeipotoa nyie. Nasema serikali, sheria, sheria, serikali. Serikali gani iliyo na makusudi ya kuharifu neno la Mungu na kusudi la Mungu? Haya, ngoja bila shaka umeelewa wewe. Unaweza chuo walisoma chuo cha Daniel, alisoma chuo cha Nabii Isaya, Yesu naye alisoma chuo cha Nabii Isaya. Hiki hapa msome katika Matendo, katika Yohana 7. Anasema mbona hajasoma? Amepata wapi haya? Wanasoma chuo ni kwenda darasani, chuo cha Nabii Isaya. Kumbe chuo ni maelekezo na unabii wa Isaya, ndio yakapewa jina chuo. We maelekezo, sheria imetungwa, rais katoa maelezo, unaenda chuoni ili uje atekeleze. Wekeni mradi wa maji hapa, wekeni barabara hapa. Wewe unaenda chuoni ili uje ukasomee, uje utekeleze. Ngoja nikuonyeshe hapa jinsi ambavyo ukienda chuoni unaenda kukabidhi hekima na kuchukua unafiki. Chuo ndio mahali panapofundishwa kuwa mwoga, ndio mahali panapofundishwa kutoshughulika na tatizo likiwa tatizo. Unaambiwa uwe na hekima. Yaani wanakuwa si watu wa kukosoa makosa katikati ya jamii ama kukosoa makosa kwa wakuu, ila wanaoitwa viongozi wa dini asilimia kubwa kubwa kazi yao ni kusifia wenye mamlaka, kusifia wakubwa, kukaa na wakubwa na kusifia, kwa sababu wenye mamlaka ukitaka upatane nao, uelewane nao, mwendane nao, wasifiage tu. Wafanya upumbavu, wasifiage tu. Wanaonea watu, wasifiage tu. Wanaharibu mambo, wasifiage tu. Alafu natumia maandiko yasemayo zitiini mamlaka na kusomea hapa. Wakati huo sitaki kusoma na kuonyesha tu. Herode ndiye aliyekwenda kumwambia Yohana ndiye aliyekwenda kumwambia Herode, akamwambia si vema wewe kuoa mke wa ndugu yako. Herode kamshika, kamfunga, kamkata kichwa. Lakini message sent and delivered. Hao ndio wahubiri. Yesu ndo aliyemwambia Herode, kamwambie ni mbweha. Yesu ndo aliyewaambia wakuu wa makuhani na Mafarisayo ambao wakati huo ndo walikuwa ni wenye mamlaka ya kuongoza na kuendesha mambo katika mataifa mbalimbali ama katika taifa la Wayahudi wakati huo. Yesu aliwaambia, enyi wanafiki, wana wa majoka. Sasa turudi kwenye zitiini mamlaka. Nasoma kinjanja. Semeni mupo kwa ajili ya mitumbo yenu ambayo sehemu kubwa ni mikubwa mikubwa mikubwa. Njoo nisome. Warumi 13. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Kwa ndio mnakoishi, endelea kusoma. Mimi ndo maana nasomaga maandiko yenu mnayotafsiri kishetani.
Kabla kuja kusoma na maandiko mengine yaendelea hapo hapo, mstari wa pili twende na watatu, twende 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 twende, nitolee mimacho yote. Hivyo amwashie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Hiyo ndio miandiko mnapoishia hapo. Twende watatu, twende watatu na wanne, twende twende. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema, nawe utapata sifa kwake. Fanya mema, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mema, kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui panga bure. Ufanyapo mabaya, mwenye mamlaka ni mtumishi wa Mungu kwa mema. Akifanya mema tu, akifanya mema tu, akiamua, akiamuru vitu katika wema. Wako wenye mamlaka walizuia watu kuhubiri, akina Petro kuhubiri, akina Yesu kuhubiri. Waliwajibu tu, mtii nani? Mungu au wanadamu? Waliacha kuhubiri. Mwenye mamlaka anaweza kusema lolote, lolote analotaka, lolote. Sasa hivi hakuna kuabudu. Kuna mfalme anaitwa Corona, mpisheni. Mfalme anaitwa Corona anataka wote muwe na alama mdomoni, ndipo mtakuwa halali kuabudu. Sijue kazi ya corona, kazi ya barakoa ni kusambaza ugonjwa. Kuna watu ambao baridi yoyote huwa hatujifunike kichwani kwa sababu nashindwa kupumua. Sasa unashindwa kichwani, ndo uwekewe barakoa hapa, ndo mihewa yote michafu. Na unaambiwa bakteria ni mdogo kuliko matundu ya barakoa au ya nguo, sembuse kirusi. Lakini unaambiwa corona inaambukia kwa njia ya hewa, na mjifunge kitambaa mdomoni. Kwanza lengo la ile kitambaa ni ujipumulie humo humo, ujipumulie humo humo, ujikute una magonjwa, kwa sababu corona si mafua. Kwa ujikute mafua imekuingia, sema corona hiyo hapo, hiyo hapo. Kazi ya mibarakoa ni kusambaza hiyo mimagonjwa ambayo itaitwa corona. Imagine wanafunzi wa shule akavaa ile barakoa, wanafunzi ambao nguo tu huku chini inakuwa chafu, barakoa yenyewe inatakiwa avae masaa 4 atupe, sijui afue, sijui atupe. Wanafunzi avae hilo barakoa toka asubuhi mpaka jioni. Wanamtengenezea nini? Wanamtengenezea nini? Mwanafunzi na kamasi zile, kamasi za watoto, mimate vijae kwenye barakoa. Watawabadilishia wanafunzi kila baada ya masaa 4 watawabadilishia. Kazi ya barakoa yenyewe ni kwa ajili ya kuwasambaza, kuongeza idadi ya ugonjwa ambao baadaye ndo utakayoitwa corona. Nadhani inakuingia inakuingia vizuri, tunaona kweli. Kweli kweli. Kuna watu wa kujifunika kichwani, hatujifuniki. Ndo ukanifunike pua. Hatujifuniki na shuka na chochote vingine, hata matundu yake ni makubwa, ndo ukanifunike pua. Unanitakia nini wewe? Unanitakia nini? Hii kichwa hiki Mungu alishaweka ulinzi kila kitu hapa. Humu ndani kuna nywele nywele humu, kuna vitu, kuna hewa, hewa yote chafu yenye madhara haipiti hapa. Hatujavaa tumekufa wapi? Sasa watakaovaa sana na kuchanjwa ndio watakaofiria mbali. Na makanisani nako tuabudu maagizo ya hiyo corona, tuabudu. Ni mamlaka zimetamka, mamlaka haziheshimiwi, haziheshimiwi kwa kila kitu. Kwa mema, zitamke mema, zitamke mema, sio zitamke kwa ajili ya kufurahisha wazungu, kuumiza Waafrika. Zitamke mema.
Wanaotoka chuoni hawawezi kuongea mambo yanapoharibika. Wao wanamkabidhi Mungu. Ndo unafiki huo. Nafiki. Namkabidhi Mungu. Usiongee vibaya. Itiini mamlaka. Mamlaka tuitii kwa mema. Mamlaka ni wanadamu. Watu wote wanatakiwa kuwaokoa hawa. Wote wanatakiwa kuwaokoa, kubadili fikra. Kuokoa ni kubadili fikra, mtu awe na utu. Sio asiajali tu cheo chake, nafasi yake. Hawezi kuongea. Hawezi kuongea. Saa 56. Saa 56. Walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa. Wote ni mbwa walio bubu, hawezi kulia. Wote ndoto ulala, upenda usingizi. Na mbwa hao wana choyo sana, hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, waliokwenda kusomea. Hayo umesomea, unaongea nini? Unaongea nini kwa jamii? Jamii inakufa hii. Inaharibika, utakufa na wewe. Ponya litumbo lako hilo. Na familia yako somesha international. Somesha shule za gharama, kula kwa anasa. Hali inaendelea, yani wewe unamkabidhi Mungu, tafikiri hata kuomba kwenyewe unaomba. Na shi unakula tu, tumbo inatoka wapi hilo? Na shi unakula tu. Na Mbarikiwa hana hekima, anaingilia siasa. Hapo ni kipi kibovu kibaya siongei? Mi hakuna mahali utafanya ubaya siongei. Wapi siongei? Mi niko duniani kushughulika na ubaya, kufanya wanadamu watende wema. Usiyezungumza siasa, lipi baya unaloongea? Hata kwenye dini yako hakuna dhambi unayoikabili moja kwa moja hivi na mpaka watu wanajua ni kweli dhambi hutaki. Ni unaongea tu mdomoni ukisubiri sadaka walete, ukileta, jamani muache haya. Hii tabia muache. Yaani tabia mbaya. Mfumba macho naangalia kichwa vaa kimini kiko mbele hapo hapo. Kibinti kimevaa kiswahili kiko hapo hapo. Umeweka mikwaya kwa sababu wanayependa kwaya. Kwaya ni ili uone nani ana matako makubwa, nani ana makalio makubwa, nani kijana anazungusha vizuri kiuno. Kwaya kaangalia unachopendamo kwenye kwaya yeyote sasa hapa, yeyote unaniangalia hapa. Unachopendamo kwenye kwaya, unachopendamo. Nakwambia unaangaliaga binti anayecheza kwa kutingisha sana makalio. Yaani uzuri wa kwaya ni kutingisha makalio ama kiuno kwa vijana. Ndio uzuri wa kwaya. Yaani wakati wa kama umeoa kuacha mkeo kuchumbia ile, huyo angefaa, huyo angefaa. Kama umeolewa ni kuacha mumeo kuangalia, yule angefaa, yule angefaa. Kama hujaoa ni wakati wa hey, sio awe ni huyu. Ukiangalia kwa nyingine, hapana awe ni yule. Ukiangalia kwa nyingine, hapana ni yule. Hapana ni yule. Mnafahamu kabisa mikwaya inachochea zinaa. Mfanyeje? Ndio uraji wenu. Mkivunja kwaya watu watakimbia. Ili unajua kabisa mikwaya hakuna kwenye Biblia waliimba kwa mikwaya, waliimba kwa watu kuongoza wengine wote kuimba. Sio wengine kwenda kufanya mazoezi ya kuzini natikisha kiuno. Mazoezi ya kuzini mnasema mazoezi ya kumwimbia Mungu. Mbwa vipofu, mbwa bubu, mbwa wenye choyo, msiofahamu neno, mnafahamu tafsiri za wazungu. Nimemaliza hapo. Mnafiki. Mwezi kukabili utatizo inavyoonekana. Nalikabili kwa kumwachia Mungu. Mungu kawapa kazi nyie, muende duniani, muwemo duniani, mutatue, mutoe mateso, matatizo, maovu, mukemee uovu. Muwape watu njia ya kuacha uovu, kushinda dhambi. Nyie ni kongeto, jamani muache dhambi. Jamani muache dhambi. Simamia waache, fukuza wanaotenda ili kanisani pawe patakatifu, pawe safi. Fukuza. Unasubiri tu aliyetoa, aliyeweka mimba tumbo liko hivi ndio umetenda dhambi. Usubiri kuja kurudi uze uzini tena.
Fukuza waogope na waliobaki waogope. Uwe tayari kubaki peke yako. Unafiki mikubwa nyie. Kusomea Biblia ni kusomea unafiki. Kukabidhi hekima. Sema hekima ni kunyamaza, hekima ni kufanya jambo sahihi, wakati sahihi, mahali sahihi. Yesu hakuwa na hekima mpaka akauawa. Akina Paulo hawakuwa na hekima mpaka wakauawa. Hekima ni kufanya jambo bila kutengeneza tatizo. Kutatua jambo. Wakati mwingine Suleiman alienda kutatua kwa kusema mleteni huyo mtoto tumkate vipande viwili. Na ndio moja watu wenye hekima. Unachojua hekima ni kukaa utafikiri ni msukule. Misukule nyie. Limekaa utafikiri sukule. Inaona mabaya kwa sababu likiataki yale mabaya kuna uwezekano wa kufungwa jela, kuna uwezekano wa kuuawa. Sema muwe na hekima. Mnafiki mkubwa wewe. Na ndio mnachoenda kufundishwa mnakosema chuoni. Mimi siendi ngo, siendi ngo, ngo. Tumeona wangapi hapa walikuwa tuna WITO tu, WITO tu kabisa, WITO kabisa, WITO kabisa. Imeenda chuoni, imerudi mishetani. Nimekwambia hata kama ulisoma chuo, alimadamu ulirudi na WITO, alimadamu ulirudi na WITO wa Mungu, utahubiri kwa uchungu sana juu ya hila iliyoko chuoni. Utahubiri kwa uchungu sana, na ndio ungekuwa kimbelembele sana kuongea madhara yaliyoko chuoni na mafundisho potofu ya kudilute, kupunguza makali ya Biblia na maelezo, kuchakachua Biblia ili kujiona wote tumeoza, wote tumeoza, hakuna mkamilifu hata mmoja. Tafikiri nani yule wewe? Nani yule kipara yule? Makere gani? Akina Masanja, wote tumeoza, hakuna mkamilifu hata mmoja, wote tumeoza. Umeoza wewe, na kimekuozesha hicho kichuo ambacho ulikwenda ili uwe safe kutumika, serikali isiwe isikuatake isikuandame. Heri mimi nina hatari, wazungu wananiwinda usiku na mchana, wakuu wa dini mnaniwinda usiku na mchana. Serikali nayo inasema hatukuelewi, hatukupendi, hatutakuruhusu, usizani hatujakuona, tumekuona tuna. Kwanza hata sio serikali, ni mtu mwenyewe na mapenzi yake na wivu wake na mikusudi mibaya na roho libaya la kwako ndio najaribu kuniotea, kwa sababu kama ingekuwa serikali, serikali isingeshindwa, ingenifikia kitambo, kwa sababu ni wivu wako najaribu sasa convince uingize maana kwenye serikali ili nielewe hivyo. Na serikali nayo ikifikiria, ikiangalia watoto naolea, navyowasaidia, walivyofanikiwa, walivyostawi, walivyowema, inashindwa kuamua tumruhusu huyu aendelee na wema wake ama tukuuzi wewe na kukuambia huyu ni mwema. Inashindwa. Tunakwenda, huyu hajafungwa mpaka leo, hajakamatwa mpaka leo, hajauawa mpaka leo, mpaka leo sijauawa, mpaka leo sijakamatwa. Mambo yanakwenda. Wiki ijayo nakuwa kanda ya Ziwa, kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 22, tarehe 28 mwezi wa 7 mpaka tarehe 22, tarehe 28 hadi tarehe 2 siku 3 na kuwa Chato mjini. Tarehe 20, tarehe 5 hadi tarehe 8 siku 9 pale takuwa Bukoba mjini. Tarehe 9 hiyo au 10 mpaka tarehe 15 takuwa Runzewe. Tarehe 16, 17, 18 nitakuwa Nyakanazi. 19, 18 sijui hiyo 18 nitakuwa Kahama. Mimi nasema si ungekuja na Mwanza, ungekuja na Musoma. Ah, sijawahi kutoka mimi hata wiki mbili mfululizo.
Hiyo ndo mara ya kwanza kutoka mwezi mmoja. Baada ya hapo narudi. Nikirudi kwa sehemu kubwa mikutano nitakayofanya kwa sehemu kubwa, kama itatokea ya huko kwingine, sehemu kubwa ni ya waliko watoto wangu Arusha, Singida, Iringa, Dar es Salaam. Kwa sehemu kubwa nipo. Nikamatiwa huko huko, sawa. Nikamatiwa njiani, sawa. Nikifungwa huko huko, sawa. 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 Nikiuawa, sawa. Toka nianze kuisha mjanioa, mmeshasikia mangapi? Mmeelewa. Kusomea Biblia mbili ni kutoa utu na kuingiza ukatili. A, hawawi na huruma. Hutumia sheria na taratibu na miongozo yao au ya serikali kuumiza wachungaji walio chini yao. Ukujengako lijengo, ukutoka chochote kikubwa ulisajili kwa ujanja ujanja kule, kaandika katiba cha uongo uongo, cha kishetani shetani shetani, ukakabidhi kule. Baadaye kila aliyeanzisha kanisa chini yako, ukimwagiza toe hela ambazo hujalimako hujafanyako kazi, akishindwa unamfukuza, unanyang'anya mali yake. Sababu sheria, taratibu, miongozo vinakuruhusu. Huna utu, una mishetani, umeingiziwa chooni lishetani likubwa lenye mapembe 76. Lishetani kanishtaki, shetani we kanishtaki, nenda kanishtaki. Unachelewa nini? Mnajadili mara ngapi? Mmoja nimuulize, nisema, kwa nini mnajadili kuniua, kunifunga, kunishtaki? Mnasema nasema watu. Sema wewe Mbarikiwa wewe. Hatuna jinsi, lazima tukujadili, tunashindwa tufanyeje? Nikamwambia haya, hiyo mnayo mnyang'anya mijengo hiyo uliyojenga mwenyewe. Sema ila kwa hilo Mbarikiwa, hilo Mbarikiwa, hilo. Hilo kwa hilo. Kwa hilo tusemeage tu, tusemeage tu. Ningekuwa na arifu mungeshanishika kitambo. Wewe naongea ukweli kwa sababu kuna milaji fulani na kuna watu wanapinga. Unakuwa una utu, umekabidhi utu, umechukua ukatili. Nanyang'anya mijengo ya watu, nafsi na hakimu mpagani anasema du, huyu jamaa si angetumia hata huruma, ila kwa sababu sasa sheria, miongozo, katiba, taratibu nasema hivyo, lakini huyu jamaa angetumia hata utu tu, amwachie mtu huyu mali yake. Anavyojieleza, aliuza viwanja, watoto washindwa kwenda shule, alipata shida. Yeye wakaje kunyang'anya tu na kumwacha huyu mtu peupe tu pale. Yeye anakuambia katiba, sheria na miongozo, kwa sababu wanaoweza kutumia katiba, sheria na miongozo ni wenye roho mbaya tu, lakini mwenye utu anatumia utu. Utu uko juu ya sheria. Utu ndio unaotengeneza sheria kwa kusudi kuboresha utu wa watu. Ikifika mahala, na sheria mara nyingi hutungwa kwa ajili ya wakati fulani, kwa sababu fulani, ili kufanikisha jambo fulani. Mkishavuka lazima muende mbali kuliko sheria yenyewe. Lakini yenye roho mbaya lazima likae pale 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 pale, kwa sababu sheria ni inakurudisha miaka 80 100 nyuma. Kwa anayeweza kufanya sawa na spidi na teknolojia na hali ilivyo sasa, ukiona tunataka kumnyanyasa, unatumia ile sheria ya mwaka 72, 91, 11, 1200. Gweli ya saa 5 huo. B, hawaangalii hali za watu wao wanapokamua ama kutengeneza michango au wanapoahidi ahadi hewa. Hawaangalii hali za watu wao. Wanakula, wanalala vizuri, wanaishi vizuri, watoto wao wanasoma. Hawaangalii. Mungu, toa ulivyo navyo, toa, toa, usipotoa utalaaniwa. Toa, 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 toa. Mchango huu leo, mchango ule kesho. Mchango. Wanaotoa masikini, wahitaji, wana madeni, wana akitoroka baada ya madeni anasema ukutoa ulikuwa utoi vizuri, ilikuwa utoe mpaka ufe, umetoa umekimbia, ulikuwa utoi vizuri fungu la kumi, kwa sababu mengi inatoa inatoa mpaka inakuja kufa masikini. Lilichokuwa kiinua mgongo zote ziishia kanisani, lilipata madini lilikokuwa linachimba zote ziishia kanisani, lilichukua pensheni zote ziishia kanisani, linakuja kufa masikini. Ila yenyewe tumbo liko nyaka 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 nyaka, Linaendesha gari la milioni 110. Linaishi kwenye liekaru, watu wake wanaishi kwenye vyumba vya kupanga, wananyanyasika. Lenyewe limejenga linyumba, kwingine linaweka mbwa, kwingine linaweka magari, kwingine linaweka fisi, kwingine linaweka nyoka. Mimi nyoka humo, minyoka nyie. Utajengaje linyumba la fahari kiasi hicho? Najua mwendo mtafuta mimaneno ashikwe akamatwe. Nyoka, narudia tena, wewe ni nyoka. Mi mbona nimejenga nyumba ya fahari, bati la rangi, safe container, vyumba sita, alafu nimeweka watoto wanaishi. Mi naishi kwenye chumba na sebule, bati za zamani, kimeezekwa slope hivi. Mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Kwani mi ndo sina maana nzuri au ndo na maana nzuri? Ndio maana kuita nyoka. Na hiyo sijajenga kwa michango ya watu kanisani, nimejenga kwa kuuza nyumba niliyojenga Dar es Salaam kabla ya kuwa mchungaji. Nikauza, nimejenga mahali pengine, nimewapa watu wakae bure. Ina marumaru, ina ceiling board. Mimi naishi kwenye kinyumba cha chumba na sebule kimeezekwa, utafikiri kichanja cha kuanikia vyombo. Na siku moja nitawapigia picha. Navyosema wewe ni nyoka, unakatalia nini? Ndio liendishwa kwenye vyuo. Ndio kufundisha kwenye vyuo. Jambo la tatu, hujilimbikizia mali nyingi wao na familia zao, wakati watu wao choka mbaya. Nimeshalieleza hapo, lakini ndio wale unaahidi watu utabarikiwa, utakuwa kichwa, utabarikiwa, tolee Bwana, mguse Bwana ili ubarikiwe. Nunua chumvi, mafuta, gusa hapa, weka hela, naona baraka. Najilimbikizia wewe mali, watu hao wanaotoa na shida. Jambo la pili, la tatu, la mwisho, wanapotoa akili na kuchukua makaratasi na matakwa ya wazungu, hakuna jambo wanaloweza kuona kuwa ni jema kwa akili zao. Wao kila watakalosema wazungu au serikali au wakubwa wao ndio roho wa kweli, roho na kweli. Hamna wanaosomea Biblia, uwezo ukaona ili amepima kwa utashi wake na akili yake. Msikilize popote anapoongea, asilimia kubwa ananukuu walivyosema wakuu, walivyosema wazungu, kutoka kwa Hegen Farek, kutoka kwa Reinhard Bonnke, kutoka kwa pre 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 na mwa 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 mwa, kutoka kwa chuo kikuu cha Washington mpaka tako ya Washington, kiongozi nataka aska fulani kapaka mpaka pa mwamba fulani preke pre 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 pre. Yani wewe huna la kwako ambalo mimi nahisi, mimi nami naona nina roho wa Mungu. Hili wote wanafanya hivi, wanasema hivi, wanataka tuelekee huku, lakini mimi nahisi utu kabisa na haki ni hivi. Hata kama kuna jambo umelikataa, kimya kimya, rafiki. Martin Luther aliwahi kusema, heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Mtu akikunga mkono au anaunga mkono kimya kimya, au anapinga kimya kimya, huunga mkono kimya kimya. Nitaendelea siku nyingine. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha,